Mtazamaji wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya, karibu sana katika kipindi chetu cha Uchambuzi wa Biblia. Na leo hii tunaingia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Nafikiri tangia tuanze, hii ni leseni ya 4 ama ni somo la 4 tangu tuanze msururu wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na mimi siko peke yangu, niko na walimu ambao watafanya kazi hii. Kazi yangu ni kuelekeza tu. Lakini kabla tuanze kipindi chetu, ningependa kumwalika mwalimu wetu, pia ni wakati siko, pia ni msimulizi wetu, mwalimu wetu Jack, utufungulie kwa ombi.
Tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu unayetupenda, tunashukuru kwa siku hii ya Sabato ambayo umetuanzishia. Tupe Roho wako atuongoze katika masomo haya. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante. Tunashukuru kwamba tumepata nafasi ili tuchanganue somo hili, na mtazamaji ni kuletea walimu ambao watashughulika katika kazi hii. Nianze na mwalimu wetu ambaye ni mpotevu kwa muda mrefu, mwalimu wetu Anjo Kinjenga ametupotelea, lakini leo anapatikana. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante sana. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo na nawakaribisha tuweze kujifunza kuhusu upendo wa Mungu.
Asante. Pia tunaye mwalimu Limbukeni, yani ni mgeni hapa ambaye ni kijana, na leo tu tuna vijana isipokuwa Jack. Tuko na vijana sababu siku hizi amevuka. Kuna vijana kutoka kanisa la Embakasi Central. Embakasi Central. Na niwalete kwenu mwalimu wetu Isaac Watitei. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Yes, asante sana. Amjambo nyinyi nyote. Karibu katika somo letu ambayo inazungumzia upendo wa Mungu kwetu.
Asante. Na nafikiri mwalimu aliyetuletea ombi, mwalimu wetu Jack Odago. Mwalimu, karibu.
Ujambo mtazamaji, Mungu akubariki unapojiunga na sisi.
Asante. Mwisho tunaye mwalimu ambaye si rafiki yangu tu, ni jirani pia. Jirani yangu, tuishi pamoja karibu. Mwalimu Leonard Mtunga. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asanteni sana. Tunawakaribisha katika hii kipindi ili tuweze kueneza zaidi ni huu upendo wa Mungu unadhihirishwaje kwetu.
Asante. Hawa wangwana tumesema wanatoka kanisa la Embakasi Central. Nafikiri Jack mnajua yeye ni wa Maxwell na pamoja na Ann wa kanisa la Starehe kule Eastleigh. Asante. Walimu, ningependa tu pengine katika utangulizi ikapate kueleweka kwamba huu upendo wa Mungu unaelewekaje, kwa sababu tukiangalia mambo ambayo yanasemwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kuanzia 6 kuelekea mbele, tunakuta kwamba kuna vitu vya kina vikuu sana ambavyo Mungu anakatibu pale vipate kueleweka. Pengine tu mwalimu Jack upate kutupa tu msingi wake ili tunapoenda kuanza mambo haya tuelewe vipi. Unajua kitabu cha Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati ni sheria inaandikwa tena ama sheria inarudiwa.
Kwa mara ya inarudiwa kwa mara ya pili.
Sasa kama sheria inarudiwa kuna umuhimu fulani ambayo Mungu anaweka katika jambo hili. Nakumbuka ni hao watu ambao wameokolewa kutoka Israeli, wametembea nyikani, wamekaribia kuingia katika nchi ya ahadi, ndiye anakuja anarudia sheria. Endelea mwalimu.
Asante. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinatufundisha ya kwamba mahusiano yote lazima yawe na msingi.
Kweli.
Mungu lazima anatumia Musa kurudia maneno ya amri kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wamepatiwa awali, lakini wakakiuka na ndo wakapoteza wenzao pale jangwani.
Ndio.
Kwa hivyo sura ya 6 ya kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati kinatuonyesha ya kwamba msingi wa mahusiano baina ya wanadamu na Mungu ni upendo. Bila upendo basi wanadamu hatuwezi kuhusiana na Mungu. Ndio utakumbuka katika kitabu cha Kutoka 20, amri za kwanza 4 zinamwelekeza mwanadamu jinsi atakavyompenda Mungu, na amri zilizobaki 6 zinamwelekeza mwanadamu jinsi atakavyompenda ndugu yake au mwanadamu mwenziwe.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Kwa hivyo kwa utangulizi wa somo hili, Fungu kuu ambalo ni Kumbukumbu 6:5 linanukuu sehemu ya kipande cha muhimu katika ibada ya Wayahudi inayoitwa Shema.
Ndio.
Shema ni mambo ambayo wanakariri kila asubuhi wanapoamka na kila kabla ya kuanza huduma katika hekalu lao.
Mwalimu, acha nisome hiyo Shema. Mstari wa 6. Deuteronomy 6 ama Kumbukumbu la Torati 6:4 inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Hiyo ndio Shema.
Alafu soma ya 5.
Sasa ya 5 inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Mwalimu, ikiwa utakumbuka vizuri, wana wa Israeli walikuwa wanajionea fahari kuwa taifa pekee ambalo lilikuwa linamwabudu Mungu mmoja.
Kweli.
Kwa hivyo walikuwa wanasema hili neno, wanakiri hivi wakisema ya kwamba sisi tuko tofauti na wengine, na ni ushuhuda wa kipekee ambao ulikuwa unafaa kuwaelekeza katika njia ya kuwafanya wampende Mungu wao zaidi.
Kweli.
Lakini sasa inaingiza kiburi ndani yao na wanapata kupotoka njia. Kwa hivyo tunakumbushwa tu hapa ya kwamba tumpende Mungu, na somo litatufunulia kwa mapana jinsi ya kumpenda Mungu inavyofaa. Je, tutampenda Mungu kwa njia gani? Watu wanaompenda Mungu wanaishi kwa njia gani na wanahusiana na wenzao kwa namna gani?
Asante. Ann, turudi hapo hapo kwa Kumbukumbu 6. Nafikiri acha nianze mstari wa kwanza ili nikupee ile inaitwa bearing. Inasema hivi 6:1 Torati inasema, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Upate kumcha Mungu, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake zinazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Sasa nafikiri mimi nataka tu utuletee hii taswira kutuonyesha kumpenda Bwana Mungu.
Kumpenda Bwana Mungu. Nikianza nitasema hivi, katika wana wa Israeli si ati hawakuwa na hizi sheria, lakini walikuwa naona Mungu kwa kitu ambacho tunaita kwa Kiingereza an end to a means to an end. Yaani walikuwa wanatii ndiye yeye awafanyie mambo haya, lakini Mungu katika Kumbukumbu la Torati 6 ndio maana ali introduce mambo ya upendo. Akawaambia kwamba ndio maana kila wakati walikuwa wanavunja ahadi zake na kila kitu. Ndio maana hapa analeta nguzo ambayo ni upendo, foundation ambayo ni upendo. Na ndio maana anawaambia mtanipenda kwa roho, moyo na nguvu.
Na nguvu.
Sasa wacha tuanze. Moyo ni nini? Tukisoma katika kitabu cha ni Mithali 4:23
5.
23.
inatuambia tulinde moyo wetu kwa sababu ndio nini? Ndio chemichemi ya mambo yote. Tukienda hata tuende katika kitabu cha tuvuke tuende Agano Jipya. Inatuambia mnaniheshimu. Tukisoma Mathayo 15 mstari wa 8 inasema mnaniheshimu tu kwa midomo yenu ila mioyo yenu iko
Iko mbali na
Mbali
mbali na
mimi.
na
mimi. Ndio maana Mungu anataka tumtii kwa kila ubinafsi wetu wote. Kwa sababu roho hiyo ni moyo.
Hiyo ni moyo.
Roho ni kitu ambacho tunaita soul.
Ngoja turudi hapo kwa moyo kwanza walimu. Tukisema moyo ni hii ama moyo iko wapi unajua?
so
Hatujaenda kwa soul, tuko kwa heart.
art.
Sasa hii heart ni hii ya kupiga damu ama tunamaanisha heart, tunamaanisha nini?
Biblia inapozungumzia moyo ni zaidi ya kiungo ambacho kinapitisha damu mwilini.
Ndio.
Kwa sababu kwa mfano Nabii Yeremia anasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Mawazo au fikra ya kidanganyifu inatoka kwenye akili au kwenye ubongo.
Ni kile.
Kwa hivyo moyo hapa inaweza kuwa ni kama ule utu wa mwanadamu wote, na Vile viungo ambavyo mwanadamu anatumia kufanya maamuzi ambayo yataelekeza matendo yake au maneno yake au mafikira yake.
Mm. Hebu nisomee hiyo aya ambayo Ana ametupea. Inasema, linda moyo wako kuliko yote uilindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Endelea sasa.
Wacha niseme hivi.
Aha.
Okay, nita preempt hiyo penye naenda.
Hamna shida.
Roho na moyo inaashiria emotions ama hisia za mwanadamu.
Mhm. Mhm.
Na hizi hisia ni kama nini?
Mhm.
Tuna upendo, kuna hasira, yani kuna vitu kama emotions zetu zote zinafaa zote ziwe zinamtukuza nani?
Mm. Mm.
Zinamtukuza Mungu. Tukienda katika roho,
Mm.
nitawarudisha katika uumbaji.
Mm.
Katika Mungu, katika Mwanzo 2 alipomuumba Mungu alifanya nini?
Mtu. Mm.
Alipomuumba mtu alimpulizia pumzi ya uhai.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo roho katika Kiingereza inaita soul.
Mm.
Kwa hivyo pumzi ya uhai ni uhai wa binadamu, utu wetu wote.
Mm.
Na nikienda katika strength, I mean kwa nguvu zetu zote.
Mm. Mm.
Hii inamaanisha strength inamaanisha kwa Kiingereza tunaita intellect ama werevu wangu, nguvu zangu, kazi zenye ambazo nafanya, talanta zangu zote zinafaa zimtukuze nani?
Mhm. Ndio. Mm. Talanta zangu. Mm.
Mungu.
Mungu. Anaweza sema kwamba hii ya kumpenda Mungu kwa roho yako yote, moyo wako yote na nguvu zako zote inatuelekeza katika Wakorintho wa kwanza 10:31 kwa kila jambo mlitendalo mlitende kwa utukufu wake Mungu.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Aha. Mwalimu Isaac, ninaamini kuna kitu unataka kuongeza kwa mambo haya. Mhm.
Siwezi kosa kuongeza, maanake ukiangalia inazungumzia sana huu upendo katika Biblia inapotueleza kuwa tumpende Mungu kwa moyo wetu wote na katika nguvu zetu zote, unapata kuwa moyo ni tunasema ni inapatikana katika binadamu.
Mm. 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 Mm.
So unapata kuwa katika mwanadamu kuna huu moyo, na vile dadangu amesema kuwa kuna ile hisia hasa.
Ndio. Mm.
Unaweza kuwa na hasira, unaweza kuwa na hali ya upole hasa.
Mm.
So kwa njia moja au nyingine lazima tudhihirishe upendo wa Mungu ambayo inavyotakikana.
Mm. Mhm. Aha. Mwalimu Mutunga, jamani kuita jirani. Sasa je, unajua tunapokuwa kanisani tunaona Mungu ameleta mibaraka katika kanisa nzima, na kila mtu ana kitu ambacho amepewa na Roho kukitumikia katika kazi ya Mungu, si ndio? Sasa hebu niwekee into context, niwekee ipate kueleweka. Je, kwa nguvu zangu zote
Mwalimu, tunapoongea about huu upendo wa Mungu na
kwa nguvu zako zote
nguvu zako zote, tunaidhihirisha hiyo kwa maisha yetu. Unajua haswa Mungu anataka tuidhihirishe katika maisha ya kisasa.
Ndio.
Kwa mfano tunaenda kanisani.
Mm.
Kama umepewa nafasi ufunze watu, unatumia hiyo nguvu yako yote ama kuna kitu unabakisha?
Mm. Mm.
Unajua unaweza bakisha ya kesho ama unatumia yote.
Mhm. Mhm.
Ukikuja kama ni kusaidia watu mayatima, unaenda na mfuko nusu, alafu ile ingine unabakisha vile Anania na Safira walifanya.
Mm. Mm. Anania. Mm.
So kwa nguvu unajitoa kwa kila kitu, ile mali uko nayo hata na nguvu zako zote, sababu ukiambiwa uende ukahubiri mahali, usianze kusema huko ni mbali.
Mm.
Ni nguvu zako zote.
Mm. Mm.
So haumbakishi kitu nyuma. Tunamwendea Mungu na kila kitu yetu tuko nayo yote.
Amina. Mwalimu Isaac, nataka pia nikurudishe hapa.
Labda niongezee.
Unajua pia inasema fear God, yani Kiswahili kinasema mche Mungu. Nafikiri utupe maana yake.
Ukiangalia wakati Biblia inanukuu inasema kuwa kumcha Mungu, katika lugha ya Kiingereza wakasema fear.
Mm. Fear.
So unapata kuwa vile tunaiweka ni ile hali ya kuogofya, japokuwa hii inazungumzia hali ya kumpenda Mungu.
Mm. Mm. Mhm.
So unapata kuwa njia moja au nyingine utampenda kwa njia ipi?
Mm.
Kwa sababu ukiangalia kitabu cha Mhubiri 12 mstari ya 13 inasema kuwa jukumu la kila binadamu kufanya nini?
Mhm. 13. Mm.
Kumcha Mungu, kutii amri zake.
Ni kumcha Mungu na kutii amri zake.
So unapata kuwa Ni juhudi yetu sisi wanadamu kumcha huyu Mungu kwa sababu ametupenda tangia mwanzo mwalimu.
Mm. Mm. Mhm. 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 Asante Mwalimu Junior.
Naam.
Pengine tena ukiongezea alafu pia utuambie faida ya kumcha Mungu ni ipi? Mm.
Asante.
Mm.
Mahusiano yetu na Mungu yanadai tuweze kuwa watu wacha Mungu.
Mhm. Mhm.
Tunamcha Mungu kwa sababu tumetambua kuna utofauti mkubwa baina yetu na Mungu.
Mm. Kweli.
Tumetambua ya kwamba yeye ni mtakatifu.
Mm.
Tumetambua ya kwamba yeye ndiye aliweka mipango ya kutuokoa.
Mhm.
Tumetambua ya kwamba vitu vyote ambavyo tuko navyo na mazuri yote ambayo tunasherekea ulimwenguni humu yanatoka kwake.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tunapofika kiwango ambacho tumegundua ukweli huo, basi hatuna budi bali kumcha Mungu.
Mhm. Mm. Mm.
Na ndio Musa anawakumbusha wana wa Israeli ya kwamba Mungu huyu amewafanyia miujiza mingi tu, si kidogo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mahusiano yenu na Mungu hayafai kuwa ni kana kwamba Mungu ni mtoto kama nyinyi au Mungu ni mtu wa haya mataifa mengine, bali yawe mahusiano ambayo yameongezewa heshima ndani yake.
Mm. Mhm. Ndio.
Kumcha Mungu kuna kipengele cha heshima.
Mm. Mm.
Katika maisha yetu ya leo kuna mambo kwa mfano kuna watu ambao siku hizi wakiomba si vibaya, lakini mtu anaomba, kuna wakati ombi limetokea, ombi la Sheng likaenea katika mitandao ya mtu anamuita Mungu Big Man Bazoo.
Mm. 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 Mm.
Ni sawa, si vibaya, Mungu anaelewa lugha zote, lakini kuna heshima inakosekana hapo kwa njia fulani.
Mm. Mm. Ni kama kejeli.
Kwa hivyo ni kama kejeli na ni kama yani tujifunze ya kwamba siku zote mahusiano yetu na Mungu ya chumvi inafanya ni chumvi inaongeza ladha, Yatiwe ladha na heshima yetu, yatiwe ladha na kipengele cha heshima yetu.
Mm. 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 Mwalimu, tumia microphone. Mm. Mm.
Nadhani hii hoja inanichochea sana ndio sababu kidogo.
Naona karoho fulani kamekuja. Asante mwalimu nani Ann, kwa kuongezea tu pengine hiyo sehemu ya kumcha Mungu, faida yani ni vitu gani ambavyo pengine kuongezea, ni vitu gani ambavyo vitachipuka wakati sisi tutamcha Mungu?
Wacha kwanza niongezee kwa kusema hivi, utanisomea Mithali 8:13.
Mm. Mm-hmm. Mithali 8:13, sio? Inasema hivi 8:13, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia bovu na kinywa cha ukaidi bila pia na kichukia.
Asante sana. Kwa hivyo kumcha Mungu ni kufanana na yeye. Kwa sababu katika kuchukia uovu inamaanisha hutoutenda ule uovu wakati unamcha Bwana.
Mm. Mm-hmm. Ndio.
Kwa hivyo umekuwa mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, na hilo si kosa. Yeye mwenyewe ametuambia kuweni watakatifu kama mimi nilivyo
Mm-hmm. Mtakatifu.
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 Mm.
Ndio maana nilikuwa nasema nikipigilia chenye Jack amesema, katika kumcha Bwana ni kumpea heshima.
Mm. Mm-hmm.
Na kumpea heshima aje? Tujue kwamba Mungu hayuko kiwango chetu.
Mm-hmm.
Fikira zetu hazifanani na zake.
Mm.
Na kuna mambo huwezi tenda mbele ya wazazi wako, ama kuna lugha ambayo huwezi tumia mbele ya mzazi wako, hata kuna lugha huwezi tumia mbele ya kiongozi wa nchi.
Mm.
Kwa hivyo usiitumie mbele ya mkuu ambaye ni mkuu wa dunia nzima.
Wa kila kitu.
Hiyo ndio kumcha Bwana. Na tunaona kwamba kuna manufaa mengi sana yamenakiliwa katika Biblia katika kumcha Bwana.
Mm.
Kwa mfano, nisomee mawili matatu, tuna muda.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ya, katika kitabu cha Job 28:28.
Endelea, endelea. Ayubu 28:28 inasema hivi, Ayubu 28:28, kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndio ufahamu.
28.
Asanti sana.
Mm-hmm.
Nikinukuu tu Mithali 14:27, 27 inaniambia kwamba nikimcha Bwana nitaepuka mtego wa death, wa kifo.
Mm. Wa kifo.
Kifo.
Kwingine inaniambia ni chemichemi ya uhai, nitapata pumziko katika kumcha Bwana, nitaweza kumuelewa.
Mm. Mm. Mm.
It is the beginning of wisdom. Kwa hivyo nitapata ufahamu Na ni cha hekima na ufahamu.
Mm. Mm. Chanzo cha hekima.
Wakati nafanya nini? Namcha Bwana. Kwa hivyo naweza sema hayo yote tutayapata tu wakati tunapomcha Bwana.
Mwalimu Mtunga, ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili 7 mstari wa kwanza, hivi ndivyo inavyosema, nikusomea alafu wewe ndio utaisherehesha. Wakorintho wa pili 7 mstari wa kwanza inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Bwana. Nikuongezea aya ingine moja mwalimu, katika kitabu cha Zaburi 147, Zaburi 147 mstari wake ni wangapi walimu? 147 mstari wa 11. Asante. Inasema, Bwana huwaridhia wao wamchao na kuzitarajia fadhili zake. Kizungu kinasema, the Lord takes pleasure in those who fear him, in those who hope in his mercy. Endelea mwalimu.
Nashukuru sana mwalimu. Unajua kuna kitu hata wazazi wanapokuwa na mtoto, kuna mtoto wanajivunia kuwa na yeye. Unapata unajua hata ukimtuma mahali hautafedheheka. Sasa naye Mungu anataka hivyo. Vile alimtuma Yesu Kristo akakuja kufa msalabani na hakufedheheka. Alikuwa na uhakika atatimiza. Yeye anatutaka sisi tukue tunatimiza. Ndio sababu anasema ahadi zake ambazo anatukumbusha. Hii kitabu ya kumbukumbu ni ukumbusho, inatukumbusha tu. Inawakumbusha na achoki kutukumbusha. Kila wakati tukiamka anatukumbusha, anatupea uhai. Kutukumbusha yeye ndiye mwanzilishi wa uhai. Bado anatulinda na magonjwa na vitu mingi, ajali, na hii ni kutudhihirisha, anataka kutuambia wakati mnanicha mimi nachukua hiyo jukumu nyinyi kuwalinda kwa kila jambo.
Ndio.
Kwa hivyo tukitaka tu kuwa upande ambao tuko na utulivu na tuko na amani, ni kumcha Mungu tu.
Asante.
Ndivyo.
Mwalimu Isaac, pengine tu unajua kusoma Ufunuo Yohana 14 mstari wa 6 inasema kwamba tumche Mungu, alafu inaongeza jambo la uumbaji hapo.
Yes, mwalimu.
Na unakuta kwamba huu ujumbe unaletewa kanisa la mwisho. Unaelewa? Mbona kumcha Mungu ni muhimu sana kwa kanisa la mwisho?
Ni muhimu katika nini kanisa la mwisho, ni mwisho kwa sababu kuwa ni Mungu alianzisha na alikuwa na malengo fulani katika kanisa lake.
Ndio.
So ilikuwa vizuri au watu waweze kumjua vizuri sana, kwa sababu wanasema kuwa lazima ukuwe na ufahamu wa huu Mungu ndiposa ukakamilishe yale ambayo Mungu amekusudia kufanya katika maisha yako. So unapata kuwa lazima ujue sheria zake na amri zake, ndiposa ukafanya nini? Ukiendana na matakwa yake. Yes, mwalimu.
Mwalimu, nikiongezea tu,
Ndio.
anayelengwa katika ufunuo huu ambao umesoma anapatiwa ujumbe ama injili ya milele, na anafaa kuitangaza kwa wakazi wa dunia hii, watu wa mataifa yote, makabila yote, lugha na jamaa zote.
Ndio. Ndio.
Na ujumbe huu ni kuwakumbusha watu kwamba wamche Mungu na wamtukuze, kwa sababu saa ya hukumu ya Mungu
Ya hukumu.
Ikaribu.
imewadia. Kwa hivyo ujumbe huu wa kumcha Mungu ni wa muhimu sana kwa kanisa la sasa na kwa sisi kama Wakristo, kwa sababu tunaishi katika nyakati za mwisho na ni kumbukumbu ya kwamba saa ya hukumu ya Mungu inakaribia.
Ndio. Imewadia.
Kwa hivyo kuna njia ambayo tunafaa kuishi. Nikiongeza tu na ujumbe wa Efeso 2 haswa mstari wa 6 mpaka 10, Paulo ananukuu akisema ya kwamba Mungu ametuinua na ametuheshimisha sisi na akatuweka katika hadhi sawa na Kristo, na tunaweza kaa sasa na meza moja tuitwe watoto wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Na anafanya hivi ili wanaotutazama sisi waweze kuona uzuri wake, haswa Utajiri wa neema yake.
Ndio.
Kwa hivyo kumcha Mungu pia ni ushuhuda kwa wanadamu wengine ya kwamba yule Mungu ana uwezo wa kuwafanyia wao yale mazuri ambayo anatufanyia sisi.
Aha. Amina. Mwalimu Tunga, najua ukiangalia katika Biblia pia tunaona kwamba Kumbukumbu 4 47, 7:7 tunaona Mungu alichagua wana wa Israeli. Lakini jambo kubwa hapa tunasikia kwamba ni kwamba yeye ndiye alitupenda kwanza. Endelea mwalimu.
Unajua hii jambo ya kuchaguliwa, watu kuna wale wanaona ni kama wao hawakuchaguliwa, wako nje kabisa. Lakini ukipata katika kitabu cha Yohana 3:16 anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa.
Ndio.
Kwa hivyo alitupenda kwanza, alitupenda. Na sababu ametupenda ndio anatupatia majukumu.
Kweli.
Sababu kwa mfano hata ukienda jikoni, kisu haitumikangi kupekua chakula, inatumika tu kukata. Kwa hivyo tuko wengi katika zizi ya Bwana, lakini kila mmoja ako na jukumu lake la kufanya. Kwa hivyo usiseme ati mimi siwezi nikahubiri, so mimi sijahesabiwa katika kundi la Mungu, ati mimi si mwimbaji. Sote tuko katika zizi la Bwana na sote tuko na umuhimu katika zizi hilo la Bwana.
Asante. Mtazamaji, usiende mbali, usibadilishe channel. Bado tuko hapa, lakini tunaenda mapumziko muda mfupi, na tukirudi tutaendelea kuchambua neno hili ili lipate kueleweka, na Mungu akubariki. Mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha uchambuzi wa Biblia katika sehemu ya pili ama awamu ya pili. Na tulipokuwa mapumziko tulipata mwalimu ambaye ni mwalimu wetu Lewis Omari. Nafikiri mnakumbuka kwamba awamu ya kwanza tulikuwa na mwalimu wetu Isaac. Mwalimu Omari Lewis, karibu kwenye kipindi cha uchambuzi.
Hamjambo, nimefurahia kujumuika pamoja nanyi.
Asante. Mwalimu Lewis pia anatoka kanisa la Embakasi Central. Mwalimu Ann, sikiza aya hizi tatu alafu uzipige msasa. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 mstari wa 18, umepata sio?
Soma, soma.
Naona kama uko hapo. Inasema kwamba tunampenda ama twampenda kwa sababu alitupenda mbele. Katika Warumi 16:25 inasema, sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiri kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani, tangu milele ama za milele. Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 8 inasema hivi mwalimu, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Alitupenda mbele. Endelea mwalimu.
Inatuonyesha kwamba upendo hauwezi tokana na sisi binadamu wadhaifu.
Ndio.
Upendo mwenyewe unatokana na Mungu mwenyewe. Hata penye mwalimu amesoma, ukisoma pale juu katika Yohana wa kwanza 4:10 inasema ukweli ndio huu, si ati sisi tulimpenda Mungu.
4.
Yeye ndiye alitupenda kwanza, ndio akamtoa Yesu Kristo.
Ndio.
Na ndio sisi tuweze kumpenda Mungu, lazima yeye aweze kutupenda kwanza. Huu upendo ambao unatokana na kwa Mungu si hisia yenye tunaambianga mtu hapo unamchumbia unamwambia I love you. Hapana, ni upendo ambao ni kama unapandwa na Mungu mwenyewe na unapandwa kwa roho ambayo imesafishwa.
Ndio.
Na tunaona kwamba roho yenyewe ikisafishwa inadhihirisha upendo wa Mungu. Na nikirudi niseme kwamba Mungu mwenyewe, huu upendo ulianza lini? Mungu mwenyewe tukisoma katika Kumbukumbu la Torati 4:37 anawaambia kwamba niliwapenda mababu zenu, nikawachagua na nikawachagulia nini? Uzao wao.
Ndio.
Hata sisi anatuambia kwamba niliwapenda nyinyi. Yesu Kristo alituambia nini? Akiwaambia wanafunzi wake, si nyinyi mnichagua, ni mimi nimefanya nini?
Ndio. Niliyowachagua.
Hiyo yani Mkuu wa dunia ametuchagua sisi kwa sababu ya upendo ambao waliokuwa nasi. Ndio maana Mungu alijua kwamba akiumba binadamu, binadamu anaweza mtii na anaweza fanya nini, kuna uwezekano waanguke. Ndio maana somo yenye umesoma katika Ufunuo, aliweka mkakati, aliweka njia ambayo atarejesha binadamu kwake. Ndio maana nataka huu upendo ukue one on one. Mimi si aki anatuzungumzia sisi kama kanisa, lakini ananizungumzia mimi nikiwa Ann, anakuzungumzia wewe ukiwa Sitati, kwamba anakupenda na angetaka umtii ndio akusafishe uweze kumpenda.
Sisi sote lakini Mwalimu Lewis, katika mambo aliyoyasema, nataka kusoma aya ya Waefeso 1:4 inasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Yes.
Sasa unajua watu wakisoma hii wanasema alituchagua mbele kabla misingi ya dunia. Mstari wa 5 anasema kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Kristo sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Kuna watu wanasema kwamba watu walishachaguliwa, mbona tung'ang'ane? Na watu walichaguliwa. Endelea mwalimu.
Jinsi hiyo umeweza kusoma pale ya kwamba unaposema alituchagua hapo awali, ni kwamba alipoumba dunia tunaona ya kwamba aliona mbele ya kwamba mwanadamu ataasi, na akamchagua kwa njia ipi?
Ndio.
Akamtoa mwanawe wa kipekee ili afe msalabani. Nasi kwetu katika Yohana 3:16 imewekwa wazi kwetu ya kwamba ni sisi tutachagua kumwamini mwana wake.
Ndio.
Ikiwa tutamwamini basi tunakuwa kwa lile kundi ambalo Yes.
Lililochaguliwa. Umeweka vizuri. Mwalimu, pengine pia unajua nakukaribisha tu tupie mahindi kidogo. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 14:15 inasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Sasa mwalimu, tueleweje aya hiyo? Akasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Hii taswira ya kumpenda Mungu na kushika amri inaingiliana wapi?
Ukiangalia amri za Mungu ni tabia ya Mwenyezi Mungu, inaonyesha tabia ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa tuna upendo, basi amri za Mungu lazima ziwe katika roho zetu.
Ndio.
Na aswa jambo hilo nikisema ni kama hakuna utofauti ukisema kumpenda Mungu na ambaye anatii amri za Mungu.
Ndio.
Inaenda sawia, ni jambo moja. So ikiwa unampenda Mungu ni ya kwamba utakuwa na ule mvuto ya kuwa na ile tabia ya Mungu ambayo inadhihirishwa katika amri zake.
Ndio. Aha, amina.
Labda nikiongeza tu mwalimu, amri za Mungu zime okay.
Ndio. Ingawa mwalimu nilikuwa nataka ufunike, ndio maana nataka kwenda kwa mwalimu Mtunga. Tunakuta nia ya mwalimu, pengine unajua tujiulize tu maswali kwamba mimi pengine nimepata experience gani, tajriba gani nimepata katika kumtii Mungu, na nia yangu ya kumtii Mungu inastahili iwe gani?
Asante sana mwalimu. Unajua hii kumpenda Mungu na kumtii inaenda sambamba.
Ndio.
Hauwezi ukaacha moja nje alafu ufanye ile ingine. Sababu kama umtii Mungu hakuna vile utampenda. Ni kama unaambia mtoto nakupenda, lakini hata yeye umuhusishi katika familia. Kwa hivyo kitu ya kwanza tukiangalia hapo mwanzo tunaona Mungu anasema alituumba na mfano wake. Na sasa kama tumeumbwa na mfano wa Mungu, kwa mfano tuseme ni kiti umejenga hapa.
Ndio.
Hiyo kiti ukitoa kopi ama ukitoa mfano wake itaresemble hiyo kiti. Itakuwa tu kitu kimoja. Lakini sasa kama sisi tunasema sisi tuna tu mfano wa Mungu na tunafanya kinyume, inaonekana hatuko mfano wa Mungu. Maybe tuliumbwa kwa kitu kingine iko kando.
Yeah.
Tukiangalia wana wa Israeli, wakati anapowaambia nimewachagua kwanza, anawaambia sikuwachagua sababu mlikuwa wengi, sikuwachagua sababu mlikuwa wazuri.
Yeah.
Kuna watu walikuwa wazuri, lakini aliangalia akaona katika hii kundi ndogo naweza dhihirishwa ndani yao, na akawachukua akawafanya watoto wake.
Amina.
By the way, Hawakuwa wakuwa watoto wa Mungu. Lakini Mungu akawapenda kwa neema.
Kwa neema yake tu.
Na ndio anawapigania kutoka mwanzo mpaka mwisho. Anajidhihirisha kwanza. Si ati anawaambia wapende tu.
Sasa mwalimu, kwa hiyo point sasa inamaanisha basi aliwapendelea wao akaacha dunia nzima. Ndio maana tunasema basi Waisraeli tu ndio wakuokolewa, watu wengine ni wakupotea
Hapana. Sisi sote tuliumbwa kwanza na mfano wa nani?
wa Mungu.
Kama tuliumbwa na mfano wa Mungu, hatuwezi tukakuwa ati alipenda watu wengine na akatuacha.
Lakini vile ulisema, umesema walikuwa wachache na Mungu akawachagua kwa neema yake. Sasa na hii dunia ingine ni ya kuokoka ama tulia kwanza amalize mwalimu.
Asante. Sababu ile anasema niliwachagua mkiwa kundi ndogo.
Ndio.
Si ati aliwapendelea sana. Aliangalia hata walikuwa kwa shida. Au watu hawangejiokoa, walikuwa watumwa. So wakati anasema hivyo, anasema kutuonyesha tukiwa katika kila hali, tukiwa katika kila kabila, je, hata kujua tuko kwa shida, tuko katika utumwani, ama tuko katika utajiri wetu ama mahali petu pazuri, ametupenda tu.
Ndio. Asante. Mwalimu Junior.
Uungu na wanadamu unakutana kwa sababu ya upendo wa Mungu. Inabidi Mungu ajishushe chini, afike kwa kiwango cha wanadamu kisicho chake ili aweze kuokoa wanadamu.
Ndio.
Kwa hivyo anaposema ya kwamba aliwapenda ingawaje walikuwa wachache, inamaanisha ya kwamba aliona jinsi ya kujidhihirisha kwa ulimwengu kama Mungu mwenye upendo, kama Mungu mwenye nguvu, ni kutumia taifa hilo dogo na kufanya miujiza kupitia kwa taifa hilo dogo ili wawe ushuhuda kwa watu wengine.
Ili wawe ushuhuda.
Na ndio sababu utapata leo sisi tuko wachache ambao tumepokea ujumbe huu, lakini tunaambiwa twende tuwe ushuhuda kwa mataifa yote ili waweze kujua habari za Mungu na ukuu wake.
Amina. Ndio.
Kumpenda Mungu na kuzishika amri zake ni kwamba nimesahau tu hilo fungu, lakini kuna fungu linasema sheria za Mungu ni tabia ya Mungu. Na summary sijui tunasemaje kwa Kiswahili, lugha imepotea.
Endelea tu.
Summary ya maagizo ya Mungu ni upendo, upendo kwa Mungu na upendo kwa wanadamu, jumla ya kila kitu.
Jumla ya kila kitu.
Kwa hivyo ikiwa tabia ya Mungu ni upendo na sisi tunasema sisi ni wana wa Mungu, basi tutakosaje kupenda? Na tukipenda tumezishika amri za Mungu tayari. Kwa hivyo kushika amri za Mungu ni rahisi kama kufanya upendo, kuonyesha upendo. Hivyo tu. Ukionyesha upendo umezishika amri za Mungu.
Mwalimu Ann, nataka pengine tena tu nini kidogo, sio? Kuna, unajua tuko kanisani, si ndio? Na kuna tofauti ya uoga na upendo.
Kuna tofauti ya uoga na upendo. Kwa sababu naweza kuwa na mwabudu Mungu katika uoga badala ya nini?
Ya upendo.
Ya upendo. Naenda kanisani ndio niepuke moto wa milele. Ama naenda kanisani kwa sababu mzazi akinipata kwa nyumba atanifukuza nje. Hiyo ni kumwabudu Mungu katika uoga. Ama kwa mfano, kuna wakati mtu anaweza tenda dhambi na katika maombi yake ni maombi ya kuepuka nini?
Ndio.
Ni maombi ya kuepuka consequences, adhabu.
Adhabu.
Adabu ndio.
Kama wakati wa Balaam, yeye alikuwa anaomba msamaha kwa sababu Mungu alikashifiwa, kwa hivyo yeye alikuwa anatorokea nini? Adhabu. Lakini kuna mtu ambaye anafanya dhambi kwa sababu, kwa mfano Daudi, wakati alitenda dhambi, wakati alimuua Uria, kuna ombi ambalo aliomba na alipenda sana katika kitabu cha
Zaburi.
Zaburi.
Zaburi 51 ambalo ni haogopi adhabu, lakini anataka kurudisha uhusiano aliyokuwa nao na nani?
51 ndio.
Na Mungu. Ndio maana saa zingine hata tunatoa zaka zetu juu hatutaki kuonekana tumekula mali ya nani? Ya Mungu. Lakini tunafaa, hata yeye mwenyewe amesema tutoe kwa furaha.
Sasa kwa hiyo point ambaye Ann unatoa, ina maana naweza kuwa natoa zaka, natoa sadaka, nafanya kazi ya Mungu kwa kanisa, nashughulika, hata najulikana mimi ni kipaumbele kwa hii kazi.
Upendo upo.
Lakini simpendi Mungu, naogopa kuchomwa.
Yote yanawezekana.
Najaribu tu kufikiria.
Na nikionyesha yote yanawezekana, nisome katika Ufunuo. Kuna kanisa la Waefeso ambalo lilitenda mambo yote Mungu anayotaka. Walichukia mpaka uovu, lakini hawakuwa na jambo moja.
Inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Nimeanza mstari wa kwanza.
Anza.
Haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Inamaanisha kwamba amefanya yaliyo maagizo ya Mungu kwa sababu ako na uvumilivu, anachukia uovu, lakini hana ule upendo wa nini? Wa kwanza, na anaambiwa nitakutema nje.
Wa kwanza.
Kwa hivyo Mungu anafurahi wakati tunaungana na yeye. Kwa sababu katika Warumi 8:18 anatuambia tu wafanya kazi pamoja naye. Na siwezi fanya kazi kama na kuogopa. Hiyo hapo hakuna uhusiano. Kwa hivyo lazima tukuwe na upendo. Hata ndio maana hapo kwenye tumetoka, mkinipenda mtazishika amri zangu. That means lazima kwanza tumpende Mungu ndio tushike amri zake.
Ndio.
Ni upendo kwanza.
Asante.
Mwalimu, nikiongezea tu, kuna kipengele kinaitwa legalism kwa kizungu. Legalism ni hali ya kutaka kufanya mambo ili utimishe hatima fulani, lakini kwa nguvu zako wewe mwenyewe. Tukileta katika muktadha huu wa Kikristo, mtu anatimiza yale ambayo anadhani ni matakwa ya Mungu, anatimiza maagizo ya amri za Mungu zote, lakini anazifanya kwa nguvu zake na kwa uoga fulani. Kama Wakristo tunaitwa tuweze kupenda kwa sababu tumependwa, na kama Paulo anavyofunza katika Wafilipi 1:6, tunapookoka tunamwalika Yesu ndani ya maisha yetu.
Ndio.
Kisha yale mazuri yote ambayo yako katika Yesu kwa sababu ya hali yake ya uungu yanadhihirika kupitia kwetu.
Ndio.
Kwa hivyo nitampenda dada yangu kwa sababu unadhihirisha upendo wa Yesu ulioko ndani yangu, lakini si kwa sababu naogopa moto wa jehanamu.
Na huko ndiko kumjua.
Nitatoa zaka na sadaka kwa sababu nimebarikiwa na nina moyo wa shukrani wa Yesu ndani yangu. Kwa hivyo mimi ni dhihirisho tu. Na kama unavyosema, huko ndo kumjua Mungu, huko ndo kuokoka, na hicho ndicho kitu ambacho Wayahudi walikosa.
Amina. Mwalimu Louis, turudi tu hapo.
Yes.
Ninauliza swali. Leo Mungu akitangaza aseme hakuna hell, hakuna moto wa jehanamu, tutatii hizi amri?
Labda kwa kifupi kusema ya kwamba wengi wetu ikiwa Mungu atasema kuna hell vile unasema, wengi huenda wakatoka kanisani. Lakini nikiongezea vile mwalimu amesema ni ya kwamba upendo, unapopenda mtu tuseme kwa mfano, haungependa kufanya chochote ambacho kitamfanya moyo wake uwe na machungu fulani, aone ubaya, ahuzunike, haungependa.
Ahuzunike.
Ukiwa na moyo huo huo na upendo huo huo kwa Mungu sasa, ungependa kufanya jambo lolote ambalo litamhuzunisha Mungu.
Ndio.
Sasa hiyo inaleta isikuwe ni kama tunamuogopa kwa kiwango ya kwamba atatuchoma, bali ni tunataka kufanya yale ambayo yatamfurahisha yeye.
Juu tuko kanisani kwa sababu tunampenda, si kwa sababu
Kabisa.
Na ni yeye anatuwezesha kufanya hayo yanayompendeza.
tunaogopa. Mwalimu, tena pengine nikuulize, unajua katika taswira hiyo pia watu wamejenga taswira ya kusema kwamba unajua ni kama Agano la Kale na Jipya ni kama halina uhusiano.
Kabisa, kabisa.
Sasa ukisoma kama Kumbukumbu la Torati inakaa ni kama Mungu huyu ni Mungu wa moto, Mungu ambaye ako anakuja na Bunsen burner.
Yes.
Ukicheza na yeye anaongeza kidogo. Na ni kama huu Mungu ukikuja Agano Jipya ni kama ni tofauti kidogo. Ingawa mimi sikubaliani nalo kwa sababu hata Agano Jipya jamaa anaitwa Anania alijaribu kidogo, akaonja.
Akaona.
Akaonja. Pengine utuainishie Agano la Kale na Jipya.
Kuna fungu ambalo tulisoma hapo awali ya kwamba Kufa kwa Yesu msalabani kulikuwa kumetabiriwa kutoka Agano la Kale na linakuja kutimia katika Agano Jipya.
Kabla. Agano Jipya.
Jinsi hiyo hiyo wana wa Israeli walivyokuwa wakiishi, walikuwa wanaishi wakimtumainia Yesu kuja mara ya kwanza.
Kweli.
Na maisha yetu yanakuwa ni kama ya wale wana Israeli, lakini sisi tunaangalia yale ambayo Yesu alifanya msalabani. Sasa tunaangalia nyuma, Wanaisraeli waliangalia mbele, sisi tunaangalia nyuma. So Agano Jipya na Agano la Kale lina Yesu kama msingi ambaye anashikanisha, ndio thread.
Aha. Aha, ndio thread.
Asante.
Mwalimu, ongezea kwa katika jambo hili.
Nashukuru. Unajua, tukiangalia wana wa Israeli, wao walitarajia kufika Kanani. Lakini tukiangalia Wakristo wa sasa, tutatarajia kwenda paradiso, heaven.
Mbinguni.
So unaangalia kila mmoja tuko safarini na tuko nani, nguzo letu ile inatuunganisha ni Yesu Kristo. Alafu tukiangalia katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 31 inasema kama Mungu ako upande wetu, ni nani atakuwa kinyume chetu?
Ndio.
Na inaendelea verse 35 inasema ni nini kitatutenganisha na huu upendo wa Yesu Kristo? Yaani kama yeye alitupenda mpaka wanaanza kudhihirisha, inadhihirishwa ya kwamba maybe ni upanga, maybe ni njaa, maybe ni dhiki. Sababu anajua hizo vitu vyote tunapitia. Vile Wanaisraeli walikuwa wanapitia, tunazipitia leo.
Aha.
Lakini sababu upendo wa Mungu unatutosha, ndio sababu tunaokolewa kwa neema.
Asante. Mwalimu Junior, pengine uunganishe vitu viwili vitatu.
Nikiangalia kitabu cha Marko 12 28 mpaka 30, kuna yule mwanasheria anamwendea Yesu na anamuuliza amri kubwa ni gani?
Kwanza alikuwa amejibiwa tu vizuri.
Lakini
Kierere ikamfanya anasema kwanza Biblia inasema akijua kwamba amejibiwa vizuri akaongeza kitu. Endelea.
Yesu anamjibu kwa kunukuu fungu kuu ambalo tumesoma leo. Katika utangulizi tuliita Shema.
Ndio.
Mpende Mungu wako na moyo wako wote na mali zako zote na akili yako yote na nguvu zako zote, na umpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Ndio. Jirani.
Kwa hivyo ikiwa Yesu mwenyewe anatoa nukuu katika Agano la Kale, katika vitabu ambavyo tunapenda kukejeli tukiita sheria ya Musa, tunasema vilitanguliwa msalabani. Yesu aliyeangikwa msalabani ananukuu Musa. Basi inamaanisha kwamba tunapojaribu kuleta tofauti baina ya Agano la Kale na Jipya, huenda tunapotoa.
Na Jipya. Aha.
Asante.
Mwalimu Anna.
Ningesema hivi, tukiangalia kuna hekalu na kuoshwa kwa dhambi zenye zilikuwa zinatendeka hivyo. Kafara ya kondoo asiye na mawaa alikuwa anaashiria nani?
Yesu.
Kristo. Tukienda katika kitabu cha Wahibrania tuko na hekalu ambalo lililo juu mbinguni.
Kweli.
Katika Yesu ndiye kuhani mkuu.
Na Yesu ndio kuhani mkuu.
Tukienda katika Kutoka kulikuwa na kuhani mkuu. Kwa hivyo hayo yote hizo ni katika New Testament na Agano Jipya na la Kale haziwezi fanya nini. Alafu kuna kitu moja tukiangalia katika Agano Jipya wamenukuu sana mafungu mengi sana katika Agano la Kale. Yesu mwenyewe alipenda sana kunukuu kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hata alipojaribiwa na shetani alikuwa bado ananukuu Kumbukumbu la Torati. Kwa hivyo inamaanisha hata tunaomba usijaribu kutoa ama kuongeza lolote. Kwa hivyo neno lolote ambalo Mungu ameliandika kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka mwisho lina manufaa kwa mafundisho ya binadamu.
Asante. Mtazamaji, nafikiri ukiangalia kitabu cha Zaburi 89 mstari wa 34 inasema kwamba Mungu si kugeugeu. Inasema Mungu hatabadili neno litokalo katika kinywa chake. Ule Mungu aliyenena katika Genesis 1 ndiye alinena katika Revelation 22. Sasa ina maana kwamba kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu lina uvuvio wa pumzi yake. Ndio maana walimu wanasema Agano la Kale na Jipya ni kitabu kimoja tu. Agano la Jipya ni blanketi ambayo inafunuliwa ili tuone Agano la Kale vile inavyokaa, kwa sababu kila kitu katika Biblia kinamhusu Yesu. Lakini pakubwa tujue kwamba Kumbukumbu la Torati limetuambia sisi ambao tunampenda Mungu lazima idhihirishwe katika nini? Kumtii.
Na kumcha. Sasa ina maana wale wanaomcha Mungu ni wenye hekima. Wale wanaomcha Mungu ni wale wametambua kwamba yeye ndio Mwokozi wa maisha yao na kwamba alishuka akatoa mpango wa wokovu tangia kabla misingi ya dunia kwa ikuwekwa. Sasa kumbe kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinatufaa sisi ambao tunatarajia kwenda mbinguni, kwa sababu kiliwafaa wao ambao walikuwa karibu wanaingia Canaan. Ndio maana akarudia sheria. Ndio maana leo pia Mungu anarudia sheria akisema ni tii, kwa sababu karibu ingie mbinguni. Asante, Mungu awabariki kwa kazi nzuri walimu. Mungu awajalie sana.
Amina.
Kabla tuondoke, mwalimu wetu Ann, tufungie kwa ombi.
Asante, asante.
Tuombe. Bwana wetu uliye juu, tunasema ni asante kwa upendo ambao umetupenda nao, ambao ulituchagua tukue hapa wakati huu. Bwana, ebu zidi kutudhihirishia upendo wako, ndio nasi tuweze kuwapenda wenzetu, na ndipo wanapo uona upendo wako juu yetu waweze kuvutwa kwako. Bwana, mbariki msikilizaji wetu, wabariki ambao tuko nao hapa, na uzidi kuwa nasi, kwa maana nimeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Amen.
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 Asante mtazamaji, sisi hatuna la ziada, lakini tunaomba kwamba Mungu akubariki na uwe na wikendi yenye mibaraka. Asubuhi tuna kipindi hiki hiki, lakini kitakuja kwako moja kwa moja. Na wewe mtazamaji una ruhusa ya kupiga simu, utoe mchango wako ama uulize swali. Nyinyi watazamaji tu ndio mtakuwa mnapiga simu, nyinyi tu ndio mtakuwa mnajibu maswali. Sasa wewe kaa karibu na simu yako, kipindi kikianza saa 3 kamili asubuhi, wewe ndio utakuwa unashughulika na kutoa majibu ya maswali yatakayoibuka. Mungu akubariki.